Nilikuwa nawaza Mungu nibariki katika biashara, niwe na fedha, niipeleke injili tu kila mahali. Na mzigo wangu ulikuwa injili alikuwa anahubiri Moses Kulola, nipate kuisukuma kwa fedha zile ambazo ningetoa kuifanya ile injili iwafikie wengi zaidi. Nitanunua sanduku kama lile, namletea sanduku jingine jipya. Acha sanduku hili, tumia hili. Ananiambia, vema mwanangu, lakini mimi hata ningekuwa sina hata sanduku, hata kama nguo zingekuwa kwenye box, mawazo yangu yote watu wamjue Kristo, watu wapate kujua uzima wa milele. Sasa nikawa nina shauku kubwa. Kitu gani kinampa hamasa wakati wote anawaza kuhubiri uzima milele, uzima milele? Ndipo aliwahi kuzungumza, na hakuzungumza tu kwangu, alizungumza mara nyingi kwenye mikutano ya hadhara, alizungumza mara nyingi kwenye semina za ndani. Wale watu walikuwepo miaka ile ya zamani wanakumbuka sana ushuhuda wake. Anazungumza, anasema kitu kilichomuhimiza sana kuhubiri juu ya uzima milele ni mama yake mzazi. Anaeleza kwamba mama yake mzazi alikuwa mweupe sana na alikuwa anapenda sana kula ugolo. Ameshika dini, hataki kuokoka, anashikilia ugolo, hataki kuacha. Amemhubiria sana aokoke, anamwambia wewe, nimekuzaa na kuona hapa, nimekulea, umeacha dini ya wazazi alafu uko kwenye dini nyingine nyingine za juzi juzi hizo, unazungumza ulokole ulokole. Sitaki kusikia hayo. Ameomba, amemlilia Mungu sana, anarudi kuhubiri, bado moyo wake ni mgumu sana. Sasa akiwa katika pilikapilika za Injili, hatimaye yule mama akafa. Moses Kulola akasema, sitakula wala sitakunywa mpaka nijue mama yangu yuko wapi. Amen. Labda mwishoni yale mahubiri niliyomhubiria aliwahi kuyatafakari na kuyapokea, akawa ametubu na akaokoka, au alihubiriwa mwishoni na mtu mwingine ambaye simjui. Mwisho wake ulikuwaje? Yuko wapi? Yuko motoni au yuko mbinguni? Akafunga na kuomba, hataki kula wala kunywa, anamwambia Mungu, nionyeshe mama yangu yuko wapi. Hatimaye baada ya siku nyingi amebaki mifupa, ni kama hata kutembea anashindwa. Akaambia, umeomba neno gumu, lakini nitakuonyesha. Akatoka katika hali ya kawaida ya mtu anavyokuwepo duniani kawaida, akachukuliwa katika ulimwengu wa roho, akakutana na huyo alijitambulisha kwake kuwa ni Yesu. Alafu wakati anamtembeza akaanza kusikia vilio vingi sana, vilio vya umati wa watu mamilioni, wanalia kama watu ambao, yani ni kile kilio ambacho mtu unalia lakini hakuna wa kukusaidia, unalia hakuna mtu wa kukusikiliza. Na Biblia inasema katika Yeremia sura ile ya 13 mstari wa 14, Yeremia 13 mstari wa 14 inasema, sitahurumia wala sitaachilia wala sitarehemu. Hayo maneno yanatimia kule motoni. Mungu kule huruma zake zimekoma, rehema zake zimekoma kwa wale watu. Hakuna kuachilia, hakuna kusamehe tena. Mtu anapata nafasi ya kusamehewa akiwa anasikia sauti kama hii sasa, akifanya moyo wake kuwa mgumu mpaka akafa kama huyu mama, hakuna tena rehema, hakuna tena kuachiliwa. Huruma za Mungu zimehama. Ndiyo maana inafananishwa na kama kupotea njia. Mtu ameacha njia iliyo bora, amepotea njia, amekwenda katika njia ya mateso makubwa sana kutokana na kupotea kwake. Amepata hasara kabisa ya nafsi yake, na vile vitu alivyokuwa anaviona ni faida hapa duniani vimegeuka kuwa hasara kwake. Alipokuwa ameona, anasikia watu wanalia, hatimaye ikawa giza zito. Analiona lile giza. Ndani ya giza zito sana, ambalo ule moto ni kama sio kama moto wa duniani, ni moto ambao ni mweusi, ambao unakuwa kama una meno, kama vile unasikia kama meno. Ndani ya ule moto akaona dude moja linatokeza, alafu lile dude likavutwa karibu. Akaliangalia lile dude, analiangalia, anaona matundu makubwa, mafunza anaingia anatoka. Kuliangalia lile dude alishindwa kuelewa ni nani. Anasema ni mweusi kuliko mkaa. Anasema mama yangu alikuwa mweupe sana, sasa huyu ni nani? Anajaribu kuangalia sura kwamba ipate kuja ya mama. Baadaye yule mama anamwangalia, anamwambia, mwanangu, ni mimi, ni mimi mama yako, nateswa katika moto huu. Anazungumza kama yule mtu tajiri katika Luka 16. Naomba uniombee kwa Mungu wako, wakati ule nilikataa, sasa hivi niko tayari. Watu kule hakuna watu wanaotaka kutubu kama walioko motoni. Kama ungepata nafasi ya kutubu, hakuna ambaye angesalia. Lakini